Dozen Selection.
Okay. Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutukutanisha katika siku nzuri kabisa, special kabisa kwa familia ya Dosari, na shukrani zangu za dhati ziwaendee DSTV MultiChoice Tanzania. Asanteni kwa kutupa fursa vijana, tuliwaahidi kazi na tunawatumikia. Nikiwa kama leading character katika tamthilia hii ya Dosari, kwanza kabisa ninajivunia kuwa hapa, lakini pia ninajivunia kufanya kile ambacho nimefanya chini ya mwongozaji wangu director maili kabisa Fred Feluz pamoja na timu yake. Nawashukuru sana kwa support kubwa ambayo mmeweza kunipa katika kazi ya Dosari ili kuweza kufanikisha kile ambacho tumekifanya na Watanzania wameona. Kwa ufupi kabisa, Dosari ni tamthilia ya Kiafrika yenye maisha halisi ya Kitanzania inayomhusu binti ambaye alifanyiwa unyama miaka 20 iliyopita na watu watatu wasiojulikana, kitu ambacho kilisababisha yeye kuweza kuharibikiwa maisha yake kwa ujumla. Katika jamii yetu tuliopo, ni watu wangapi ambao wanafanyiwa unyama na hawapati nafasi ya kuzungumza, hawana nafasi ya kujipambania na maisha yao yanaharibika kwa sababu tu ya tukio ambalo limetokea mara moja katika maisha yake. Ni wanawake wengi ndoto zao zimezima kutokana na matukio ya unyanyasaji wa kijinsia ambayo yameendelea katika maisha yao. So tamthilia ya Dosari imekuja kumuinua mwanamke kifikra, kiuchumi, lakini pia kuweza kupambania changamoto yoyote ya maisha ambayo anaweza kukutana nayo bila kujali kwamba mimi ni mwanamke, bila kujali vita hii naenda kupigana na nani, bila kujali ni changamoto gani ambazo zinanizuia mimi kama mwanamke kuweza kutimiza malengo yangu. Mwanamke sio kiungo dhaifu kama ambavyo jamii yetu imekuwa ikisema. Mwanamke ni jeshi, mwanamke ni mama, mwanamke ni mtu ambaye wa kwanza kabisa ambaye anaweza akajenga familia, akajenga nchi. Ndio maana leo tunajivunia rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kulishika jahazi hili na kuliongoza ipasavyo, tofauti na matarajio ya watu wengi. Tunampongeza mama kwa kazi yake anayozidi kuifanya na tunamshukuru kwa sababu anatupa moyo wanawake wa kuweza kuinuka na kufanya kile ambacho tunaweza kufanya kuweza kutimiza ndoto zetu. Tukirudi kwenye historia ya Dosari, Queen alifanyiwa unyama lakini hajakubali kurudi nyuma, hajakubali kukaa kuanza kulia, hajakubali kumtafuta mchawi nani ili aweze kumtupia lawama. Alitumia uwanamke wake kwa sababu mwanamke kwanza ni power, mwanamke ni nguvu, mwanamke ana uwezo wa kutumia chochote alichonacho kuweza kufanikisha kile ambacho anataka kufanya. Ndio maana leo tunajivunia, mimi binafsi najivunia kuwa mwanamke, sijawahi kujuta. Ni changamoto nyingi nimekutana nazo nikiwa kama kijana, lakini nashukuru nimeweza kuzivuka mpaka leo nimeweza kuwa msanii mkubwa Tanzania ambaye watu wakakaa mezani na kuniamini kunipa kazi kubwa kama Dosari kuweza kuiongoza. Lakini shukrani zangu za kipekee kabisa ziende kwa mashabiki wetu. Mapokezi ambayo mmetupa Dosari hatujayategemea. Thank you so much. Hatukutegemea kwa mapokezi haya makubwa, lakini tunaamini kwa kazi kubwa ambayo tumeifanya kwamba hatujawaangusha. Na katika msimu huu wa pili tegemeeni kupata makubwa zaidi ya mlivyotegemea. Kuna surprise kibao ndani ya msimu wa pili na watatu, lakini mimi sitakuwa mwongeaji, niseme tu asanteni na muendelee kuangalia Dosari. Dosari tunawahakikishia itakwenda kuwa tamthilia namba 1 nchini Tanzania.
Karibu sana katika familia ya Dosari. Yeah, so karibu, naomba ongea.
Kwanza mambo vipi? I'm sorry I'm late. Kidogo huwa siko on time. Yeah, and one of the thing ambayo leo nafurahia sana kuwa is to be part of DSTV family kiukweli. My brother hapa Baraka anajua ameniona nikiwa na umri mdogo sana na amekuwa akisisitiza mimi kuja DSTV na kuleta baadhi ya kazi zangu, lakini hivyo naleta saa nyingine hivi.
But finally I think wanasemaga wakati wa Mungu ni wakati sahihi. And this is my time, you guys. DSTV wamenilipa a lot of money for me to be here. Mnajua jinsi ninavyopenda hela, ndio maana naitwa Diva the Boss baby. So nimefurahia kuwa part of DSTV family. Kiukweli naomba nishukuru sana my brother. Wote tumekuwa tukiangalia DSTV, let's just be real. Mi nyumbani kwangu nina DSTV for ages, na hata ikisumbua kidogo nafikiri wanajua lazima nitapiga simu na hapo hapo utakuta tatizo limekuwa fixed. So it is a good thing for me to be here. I'm so honored, lakini pia being part of Dosari family. At first walivyonifuata wakati wa season ya kwanza, I really wanted money. I really wanted money. Kwa nikawaambia nataka hela, kwa sababu najijua uwezo wangu, so I said me I just need money. Na nilifuatilia taratibu taratibu the first season and I was like, ah, now I am impressed. Walivyokuja for the second season, nikawaambia hapana, naomba kidogo hela ziongezwe. Mara ya pili nikasema naomba hela kidogo tena kidogo ziongezwe. Mara ya tatu akaja na hela ambayo kiukweli ilikuwa kwenye maboksi, nikajiangalizia zile hela nikasema yes, nika sign the contract. Nilikuwa na Brenda na Mbaruku and nikasema finally I am going to be part of Dosari family. And trust me, we're going to make this series number one series in Tanzania. Tena sio only in Tanzania, in East Africa. Kwa sababu kwanza wana watu wazuri, even the production is really nice. Ukiangalia haina ile compared na series nyingine, yani watu wako very clear. Unajua, na mtu unamuona vile alivyo ndo hivyo ambavyo unamuona alivyo in real life. Hiyo ni production tu. Hapo hatujazungumzia watu ambao wamehusika katika ile tamthilia. So there's a lot, a lot to watch this season, guys. Na nafikiri kati ya vitu ambavyo vimeangaliwa sana jana, right? Ni hizi promotions zilizokuwa tunaendelea. Watu walikuwa wanafuatilia sana sana sana. Wasema saa ngapi tunakuona, saa ngapi? Naambia tulieni, kuna a lot of surprises this season. Lakini mimi pia ni moja kati ya watu ambao wapo kwenye Dosari family and I'm glad and I'm honored, na nataka watu waendelee kufuatilia. Being a woman is powerful kama ambavyo amezungumza. Personally, I'm very proud to be a woman, na vile vile nimshukuru mama yetu, rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kuweka mbele sanaa Tanzania na kujali vijana walioamua kujiajiri kupitia sanaa Tanzania. Na tumeona lately alikuwa in Korea, right?
Yeah.
Yeah, so correct.
Korea, yes. Na it's all about hii industry yetu ambayo mimi mwenyewe personally nimeingia sasa hivi. So I am very happy to be part of Dosari family, na nawaahidi tutakuwa na number one series in East Africa. Na nafikiri mnanijua mimi mama shughuli, kwa hiyo ndo kazi imeanza. Kazi ndo imeanza. Jana nilikuwa kwenye kipindi changu cha Lavidavi, kila saa naambia, kesho nitakuwa DSTV jamani, kesho nitakuwa DSTV, mpaka babu yangu kwa Tanga akanipigia simu. Kwa hiyo nakuangaliaje, nakuangaliaje? So it is a good thing kukuza au kuifanya familia iwe kubwa zaidi na kuingiza watu ambao wana majina. Mimi sio tu napendwa sana Tanzania, lakini pia kuna watu wananichukia sana Tanzania. Nataka wale watu sasa wajenge upendo kupitia chuki walionayo kupitia kazi yetu ya Dosari. Waone kwamba we are really working, sio kwamba tu tunauza sura. It's a hard work. Kwanza kuamka asubuhi was a hustle. I don't usually wake up early in the morning kiukweli, kwa sababu kazi zangu ni usiku, lakini leo nimeamka mapema and I'm glad to be here. So kaeni mkao wa kula kwa mambo mazuri zaidi ambayo DSTV wanaleta this season, including Dosari series, na nimefurahi sana kuwa moja kati ya wanafamilia.